Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa wa VPL Simba Sports Club wametua salama jijini Dar es Salaam kwa pipa wakitokea jijini Mbeya, huku wakipata pongezi kede kede kutoka Dar es Salaam Young Africans na wadau mbalimbali. Wa kwanza alikuwa ni kocha wa Yanga Luc Eymael kupitia ukurasa wake wa Twitter akiandika, "Congratulations to Simba for their title this season in the Tanzanian League." Naye Antonio Nuga kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, "Hongereni sana watani wetu wa jadi Simba Sports Club kwa kutoa ubingwa wa mwaka 2019-2020. Congratulations." Lakini aliwakumbusha Simba kipigo walichowapa tarehe 8 cha goli 1-0. Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram naye anasema, "Huu ni ushindi wetu sote, na wapongeza na kuwashukuru wachezaji, benchi la ufundi, wajumbe wa bodi, viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Simba. Safari inaendelea, tuendeleze mshikamano ili kushindana kwa kiwango cha juu kwenye klabu bingwa Afrika inshallah. Hashtag nguvu moja." Simba baada ya ubingwa huo watavuna mamilioni ya pesa, kwani mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo ya Simba Sports Club Mo Dewji pamoja na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wamekubaliana kuwa zawadi ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara shilingi milioni 87 watapewa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kugawana pesa yote. Pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji yeye amejitolea shilingi milioni 200 kwa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kama zawadi yake kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Fedha zingine ambazo wachezaji wa Simba watapata ni milioni 100 kutoka SportPesa ikiwa ni matakwa ya kimkataba. Pia Fatuma Dewji kupitia udhamini wa Mo Energy na Muhalisi watatoa zawadi ya shilingi milioni 75. Wadhamini wa kutengeneza jezi za klabu ya Simba kampuni ya UHL Sport wao watatoa shilingi milioni 50 kama zawadi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019-2020. Fedha hizo zote bodi imedhamiria wapewe wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Hesabu kamili ya fedha zote hizo ni shilingi milioni 512. Wachezaji wa Simba Sports Club wapo 29, viongozi wa benchi la ufundi 11, jumla wanakuwa 40. Kila mchezaji na kiongozi wa benchi la ufundi watapata wastani wa shilingi milioni 12.8. Basi hao ni Simba Sports Club wakivuna mapesa hayo baada ya kutoa ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara, sasa ikiwa ni mara ya tatu mfululizo. Kwa habari za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.